Tuko ndani ya soko ya Garseni leo asubuhi, soko ya mbuzi. Kulikuwa na mshike mshike leo asubuhi, wakazi wa wanunuzi, wafugaji na wale wote wote, na walikuwa wana complain kuhusu hiyo mambo. Leo asubuhi tarehe 6 Septemba 2025 kulikuwa na mshike mshike na isipotufahamu baina ya county government wa Tana River na wakazi wa Garseni, wanabiashara, wanunuzi na uuzaji wa mbuzi katika soko la Garseni. Na kuna contractor ambaye alijenga soko la mbuzi wa Garseni wakati serikali ya kwanza, na hiyo shida yote ilianzishwa na county government wa Tana River wakati walitangaza kuwa wanataka kuhamisha soko la mbuzi Garseni mahali ilipo tangu zamani tu sehemu ingine iko juu kabisa. Kilio cha wakazi na wanabiashara wa Garseni kwanza, wanasema endapo soko itakuja kuhamishwa, mji wa Garseni na wana biashara ya Garseni town itakuja kukufa. Tegemeo lao kubwa ni hiyo soko ambayo iko next to soko ya Garseni. Wanunuzi na wauzaji na wafugaji wa mbuzi pia wao wanaendelea kwamba ile mahali wanataka kuhamisha kwanza iko mbali na town, hakuna ujenzi ilifanywa, choo hakuna, maji hakuna. Mahali sai ipo hapo wanafanya biashara. Zamani ilikuwa wanafanya juu ya lami ya Garseni, ile roundabout ya Garseni. Wanasema hapa mahali ni kweli haina shed, haina sales block, haina choo, haina chochote, lakini uzuri wake iko karibu na msituni, iko karibu na town na iko karibu na mto. Asubuhi mnaweza peleka mtoni mbuzi zako zikakunywa maji, ukileta soko. Ukisikia kidogo umelemewa haja, unaweza kimbilia kabush karibu kujisaidia hapo. Wanasema kwanza biashara la mbuzi ni biashara ya mamia, si biashara kubwa. Faida ni 100, 200. Anasema mara mingi wanakimbia hapa soko ukishikana mambo ya change ya 200, 300. Especially hii petrol station ya ndugu yetu Mwarabu inawasaidia sana upande wa change na town. Ile ingine pia wanasema wafugaji wanatoka mbali usiku, Haroresa, huku sehemu za nini Oda, Kipao, huku Central, far end Masera, Manazini, huku sehemu yote inatoka Kurawa, wanatoa wanarauka sana. Sasa wanasema unaweza wachia menzako kuangalia mbuzi, ukimbilia town kwa kuna kamaji kwa kule kidogo urudi. Mahali tunapelekwa is far from town, hakuna hizo huduma zote. Na lingine wanasema hakuna public participation tulifanyiwa ya kuita wanunuzi, wanabiashara, wafugaji kwa hilo sala la kuhamisha soko la Garseni ya mbuzi. Wanasikia tuko na public imefanywa, imefanywa, kila mtu kuuliza, hakuna mtu aliattend. Waliniambia baadhi yao hawakutaka kuongea kwa kamera. Abdul Malik, county government uliwaruhusu wachukue ushuru wakiwa hakuna chochote wanatuchangia katika biashara letu la mbuzi. Hawana vaccination wanatufanyia wakati wa ukame, hakuna chochote wanakutusaidia. Tukipoteza mbuzi ama kondoo, hakuna restocking tunafanyiwa, hakuna madawa ya minyoo aina yoyote tunapata.
Ile hangaiko na ile tabu tunapitia, especially upande wa ufugaji, Mungu peke yake anajua. We really suffer mpaka mtu alete mbuzi ama ng'ombe katika soko la Garsen. Tunapitia mambo mengi sana. Hakuna mahali moja county inachangia kwa hiyo biashara letu. Hii mahali ilikuwa tukiuza ni juu ya lami roundabout. Hakuna shed, hakuna sales block, hakuna fence, hakuna choo, hakuna maji. Ukienda soko ya mbuzi sehemu zingine, kwa mfano tu tuchukulie hii county jirani ya Garissa, iko na sales block. Ng'ombe ama mbuzi unaleta usiku ama kesho, wanalala ndani ya soko. Na pale pale ndani ya soko kuna mahali ng'ombe ama mbuzi wanakunywa maji, waliweka mfereji, wakikunywa maji na wanaingia soko. Hii yetu unajitafutia maji kwa mto ama mahali ingine. Unaenda kilomita kadhaa ndio uende mto wakunywa maji ndio ulete soko. Hakuna kitu. Unasema imefika kiwango sehemu zingine ukifika mpaka wanawekewa taps mahali ng'ombe wanakunywa maji ama mbuzi wanakunywa maji ndani ya soko, wakileta soko. Soko pia iko na maji, iko na maji, iko na shed, iko na kila kitu inahitajika. Haya yote bila watu wa huku kitu wametufanyia, tuliwaruhusu wa collect ushuru. Sasa kama hakuna kitu wanatufanyia, watuache kwa amani, kuendelea kuuza mahali tunauza hadi Mungu ataleta serikali ambayo wako tayari kuinvest. Mwanabiashara mmoja especially ambayo ni wafugaji aliniambia, Abdul Malik, aliniambia, "Abdul Malik, ile dhiki na tabu tunapitia, Mungu peke yake anajua kama sisi wanabiashara, lakini county waituache kwa amani. Ushuru kama wanataka kuchukua, waje wachukue ushuru, lakini kuhama pale sahi tupo, hatuhami leo wala kesho." Hiyo ndio taarifa yangu ya kwanza ya nilikutana na contractor baadaye ambaye alijenga soko la mbuzi la Garsen. Aliniambia, "Abdul Malik, mimi nilijenga hii soko kuliko phase 1 nimelipwa. Phase 2 nadai 2.75 million. Endapo saa hii niliwaruhusu waingie ndani ya soko, endapo county itanilipa arrears yangu na wadai, hata hii demolition ilifanywa kwa fence, naweza fanya repair, nitengeneze hizi kisiki ziliondolewa because kulikuwa na blocks ya kama kisiki, fence ilisimamishwa. Nasikia watu wanang'oa, wakivunja, wakichukua hiyo chuma ndani waende wauze. That is the business wanafanya." Anasema, "Mimi niko tayari niweke fence ingine na repair ile mahali imevunjika vunjika, ili wanabiashara kwa gharama yangu, endapo umeshafanya tayari, lakini nikilipwa tena mara ya pili, hiyo ni kitu naweza wahakikishia, tukielewana mimi na county naweza wafanyia kwa hiyo pesa na wadai 2.5 million." Kazi kwa county government wafanya. Na muuzaji mmoja wa mbuzi aliniambia ile pesa wanapata county kwa mwezi mmoja is more than enough kujenga hizi soko, ile shida wananchi wako na. Hata pesa ya county isitumike. Kila mwezi ile pesa wanapata inatosha kufanya hizo shida ndogo ndogo tuko nao ndani ya soko ya mbuzi ama ndani ya soko ya ng'ombe ya Garsen.
Nikimaliza huko, niliona kuna waheshimiwa walikuja pale, wa MCAs wawili, na mimi mara mingi hata nasemanga shida tuko nao ni ma MCAs ndani ya Tana River County. Wao wakikuja kwa ground wanapenda kuwekea lawama gavana ama county government. MCAs kazi yake, tukimchagua katika ward yangu, kazi lake kubwa ni representation, aje awakilishe wakazi wake, shida ambayo wako nao katika ward yao. Na county government ama any government haifanyi kwa vacuum, inafanya kwa utaratibu na budget kila kitu. Tunasemanga mara mingi na nimeona viongozi wengi wakisema kwamba Tana River pesa wanapata takriban bilioni 10, bilioni 9.9.3, bilioni 10 watu wakisema. Lakini as an MCA ukichaguliwa from Garsen West, swali ya kwanza unafaa kujiuliza ni hii: katika bilioni 10 ambayo inakuja hii financial year, tuseme kwa mfano 2025 2026, katika ward yangu ya Garsen West Ward, mimi nina ngapi katika hiyo 10 billion? Mimi nina ngapi katika hiyo 10 billion? Pesa ngapi inakuja upande wa afya? Pesa ngapi inakuja upande wa elimu? Pesa ngapi inakuja upande wa ukulima? Pesa ngapi inakuja upande wa ufugaji? Pesa ngapi inakuja kwa barabara? Na pesa ile zingine zote amehitaji watu wako, because pesa ya serikali ya county is budgeted. Lazima ujue kama MCA wewe, katika 10 billion uko na ngapi katika ward yako? Wacha kuwa ukubwa, wacha niambie, mnajua shida kubwa inaanzia hapa. Baadhi ya waheshimiwa wetu, ama kama si wote, wakati hizi vitu zinakuwa discussed, wakati budget inatengenezwa, hakuna shida ama malalamishi wanapeleka ama wanaweka katika budget. Kama anasema kweli, watoe kama kuna budget ya upande wa wafugaji, especially either kujenga ama kurepair maintenance katika soko la mbuzi ama soko la Garsen ya county. Wacha ile pesa donor fund anakuja hiyo hiyo, msihesabu. Shida inatokana hivi, MCA wako na wangu, ile lobby inatakana kama ni department ya livestock waende aseme ya kwamba this financial year nataka hii soko la Garsen ya mbuzi na ile soko ya ng'ombe either ikuwe repaired, renovated ama ijenge upya na pesa kiwango kama hiyo na inatosha. Once ukifaulu, either ni lobbying, either ni kwa njia yoyote, wewe kama MCA, na hiyo umemanage kuwekewa kwa budget this financial year ya kuwa soko la Garsen either itakuwa renovated ama itajengwa upya, hakuna hizo pesa namna inaweza kuwapelekwa sehemu ingine. Watu wangu wanakuwa wanahadaiwa, wanawaambia uongo. MCAs wakikuja ground wanajifanya sijui kama uko na rohana, I don't know how to explain it. Wanajifanya, "Oh, gavana hivi, hataki." Gavana hawezi fanya kitu hujabajetia. Na kama kitu umebajetia, there's no way that inaweza pelekwa mahali ingine kama wewe MCA uko macho. Sasa hii besha, shida ya wafugaji, wanasema hakuna vaccination inafanywa. The problem ya hii Tana River mostly, let me say something. Assembly iko na budget kubwa mpaka haujui kama huku nje wananchi wako na shida. Upande wa governor ako na budget kubwa ambayo inatosha mpaka inabaki wakati ingine. MCAs hivyo hivyo wako na budget kubwa ambayo exorbitantly, hata is more than enough for them Kuwa na budget kama hiyo. Sasa wanajisahau because wao mahitaji yao ishakuwa catered na budget yao. Tuambiane kweli, there's no way that department ya livestock inaweza jenga kitu ambayo is not budgeted. Na mara mingi hiyo bush ya kuwekewa budget inatokana na wewe na department ya livestock ya kuenda kusema this financial year 2024-2025 ama 2025-2026 ama 2023-2024 nataka soko la Garseni ya wafu, ile soko la mbuzi na soko la ng'ombe, either ikuwe renovated ama ikuwe ujenge upya kwa watu wangu, na this is the amount inahitajika, mkishirikiana engineer. Haifanywi hivyo. Mkipiga kelele, hao ma MCAs wanakuja wakifokea governor, wakifokea county government. Mwisho wa siku wataitwa chamber, wapewe chao, wapotee na nyinyi mzidi kubaki. Langu tu naomba waheshimiwa ambayo tumewachagua, kama mkipata time ya kuangalia hii clip yangu, tafadhalini wacheni sarakasi, wacheni kuhadaa watu, wajibikeni ile kazi munafanya. Katika waanzilishi ama wale ambayo waliweka katiba ya 2010 ya Kenya ambayo tuko nao, wanasema kama ingekuwa hakuna MCAs, haingekuwa na kitu inaitwa county government. MCAs wako na mamlaka kubwa kushinda gavana. Ule mtu anakuambia hawana mamlaka kushinda gavana ni muongo na ni munafiki. MCAs wanaweza futa gavana. MCAs gavana lazima wapitishie budget. MCAs wanaweza summon mtu yote katika county government. MCAs wanaweza kata kupitisha budget. Hata chupa ya shilingi 20 ya maji gavana hawezi nunua kama MCA wako hajapitishia. Hawa mamlaka yote MCA wako nao, gavana hana, hana leo, hana kabisa kikatiba, na hakuna yoyote anaweza tumika. Inakuanga hivi shida ya MCAs, wacheni niambie, na MCA wote kila mahali wako. Yetu wako 26. Wanatumiwa divide and rule. Kuna baadhi watashikwa mkono na gavana, kuna baadhi watashikwa na pale wale jamaa wa assembly. Kuna sasa waligawanywa, hawana umoja, hawana kauli moja. Wakipiga kelele wanaitwa kando, wanaambia, "Mheshimiwa, wacha we kelele, sema yako, unataka nini ndio tukufanyie?" "Ah, nadai pending bills mimi nilipe," analipwa. Ama wewe chukua hii, ama endeni training retreat mahali fulani, oh, wanahongwa, story yenu inaisha hapo. Hiyo ndio shida kubwa tuko nao katika Tana River. Going forward, nasema mimi najua, going forward, nasema if MCA wetu ama MCA wale wengine wote wafugaji wako tayari kusaidia, wa make sure financial year, wa make sure they lobby hizo vitu ziappear katika budget zao, budget ya county. Huwezi kuja kusema, "Oh, Garsen Hospital, oh, lazima dawa ipatikane, oh," na ile hali ile pesa uliwekea budget ya dawa ni kidogo. Budget ya assembly ni kubwa kushinda ile wafanyakazi na budget ya ukiwa combine mara ingine. Sasa inatakana nyinyi kama MCAs muangalie kama ni vaccination ya ng'ombe zetu, maybe pesa ingapi mnawekea, is it enough? Na hiyo mkiwekewa hiyo, kuna of implementation, not only the county government implementers ni, you know, there's a this thing they normally use, implementers ni your governor, executive, but you have oversight over them. Kuna kitu inaitwa quarterly implementation report, mnafaa kuwaletea after 3 months baada ya kupitishia budget.
Mulifanyia nini? County executive walifanya nini kwensu hiyo pesa budget mulipitisha? Kama hamletei quarterly implementation report, ni wakati wa sasa MCAs waanze kuuliza county government quarterly implementation report after 3 to 4 months wanafaa kuwaletea. Hiyo budget, hiyo report inasema kwamba ile pesa mlitupitishia this financial year, the last 3 months ama 4 months, tulifanya hiki, tulifanya kile, tulifanya hii, tulitumia pesa fulani, tuko na pesa fulani kiwango fulani, kuna hii project tumecomplete, hii iko ongoing na hii tunangoja financial ingine tumalize. Those are the kind of thing the report should ought to stipulate. As an MCA you should know ile pesa you are saying people a blank check, ile pesa ulipitishia mtu inatumika kwa njia inakuwa inatakikana. Yangu nasema tafadhalini waheshimiwa, wacha kudanganya wananchi wenu. Mbele ya Mwenyezi Mungu kuna hesabu kabisa, kuna hesabu. Mkikuja ground mnadanganya watu life life life. Leo asubuhi niliona watu wamekuja soko sijui, hey, hata nikaona hizi buzi ni bullshit, because soko la Garseni ilikuwa pale for the last, naweza kuambia, 8 years tangu gavana hii iliingia. Issue ya soko la Garseni tuliongea mara kadha wa kadha wa kadha, mimi niliongea, hakuna. Tukiongea na mtu anaruka, oh, tutafanya hii, tutafanya hii. Hakuna siku itaenda, hakuna siku. Unaona, na wanawacha pale, wanatia siasa. Wekeni siasa kando tafadhalini, na tufanyie watu wetu kazi, because ule mtu ifike mpaka ameleta soko la mbuzi ng'ombe ama soko la mbuzi mbuzi ama soko la Garseni ng'ombe, ila alete ng'ombe, amepita mambo mengi. So these people wengine wanaamka saa 8, saa 9 usiku, wengine wanasafiri the whole night ili ukuje. Na soko la Garseni ni soko kubwa sana, mpaka ndugu zetu from Kajiado wakati ingine wanakuja kufanya kununua hapo ng'ombe zao, mbuzi zao. Sasa hii soko siko soko ndogo. Tafadhali viongozi na county government, mahali ipo hiyo soko la Garseni iendelee kuwa soko la Garseni. Chochote mnataka kufanya soko la mbuzi la Garseni mfanyie, hata kuna ardhi kubwa extension, mkitaka kuextend uzuri pale kuna ng'ombe, mbuzi wanaweza kula. Hata zamani tuliambia hata soko la Garseni ya ng'ombe ilikuwa huku. Sasa hatusemi soko ya ng'ombe irudishwe huku, but soko ya mbuzi, do it whatever you want to do it there, na watu msiharass, because hizi project mkitaka kufanya mnafanyia watu, hamjifanyii watu. Lazima uwe ni utulivu, understanding, not forcing, because hii katiba yetu ya 2010 inatuambia chochote unataka kufanyia watu it must be ufanywe public participation. Bila public participation hakuna mahali mtaifika. Ni haya tu kwa sasa, asanteni sana.